Karibuni sana kanisani. Ninawapenda binafsi na naitwa Samuel Peter Mjukuu Alexander
Oh yes, Papa.
na Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Leo tumekuwa na ibada hii maalum sana ya tunaita ibada ya malaika.
Amina.
Nilipata maswali mengi sana wakati tumetuma ile bango Facebook. Unajua mimi sijui kama watu wengi wanifuatilia, hasa watumishi wa Mungu. Mwingine katuma message, ibada ya malaika sio ibada ya Roho Mtakatifu. Ina maana gani hiyo? Wewe mtumishi, inakuwaje hivyo? Hatuabudu malaika sisi, tunaabudu Yesu Kristo. Nikasema mbona hujamwambia, mbona hujasema unaabudu Mungu? Unasema Yesu Kristo tu. Anasema hapana. Nikamwambia hujui kwani nimesema ibada ya malaika? Ungekuwepo kanisani kwangu ungeelewa kwa nini nimeita ibada ya malaika.
Malaika.
Kwa sawa eh?
Amina.
Maandiko yanasema kuna malaika wawili wakaketi kwenye kaburi la Yesu.
Yesu.
Wamevaa mavazi meupe.
Oh yes, Papa.
Maana yake nini? Au kuna malaika wanapaswa kile kwako wasiruhusu mauti kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes, God. Amen, Papa.
Wakatae mauti, wafufue vilivyokufa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes, God. Amen, Papa. Amina, Baba. Amina.
Hao malaika walikuwa wameketi kwenye kichwa cha Yesu.
Oh yes.
Maandiko yako wazi. Kwenye kaburi la Yesu kichwani na miguuni. Maana yake ni kama kuna habari ya kichwa kitakataa kuinuka ili kitembee, miguu italazimisha kichwa kiinuke.
Amen.
Sijaeleweka njoo Tanzania.
Woo!
Haleluya. Kwa hii ni ibada ya kipekee sana.
Amen.
Leo tutasifu kama tuna akili nzuri.
Amen.
Tutaabudu kama tuna akili nzuri.
Amina, Baba.
Haleluya.
Amen.
Kwani nikusihi sana, mwambie kujiandaa kusifu na kuabudu.
Jiandae kusifu na kuabudu.
Leo tuna ishu nyingi sana.
Amina.
Tunamsifu Mungu wetu na kumwabudu tu.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Japo baadaye dakika chache mtaangalia, mmechoka nitawacha hapo. Lakini nitafundisha pia lugha za malaika. Watu wengi ambao tumekuwa na lugha nyingi za kisandawe.
Amina Baba. Tusaidie pole.
Tumekuwa na lugha nyingi ambazo ni za kibinadamu. Ambazo lugha nyingi za kibinadamu tulizonazo zinavunja moyo, zinakatisha tamaa, zinaharibu vision za watu, zinaua.
Kweli. Kweli baba. Kweli.
Lakini ukiwa na lugha ya malaika utakommunicate na malaika, watakusaidia.
Oh yes. Amen. Amina.
Maana maandiko yanasema hao ni watumishi wetu sisi.
Oh yes, Dad. I receive.
Haleluya.
Amina.
Unajua kila mtu ana bodyguard.
Yes, Dad.
Kwa sawa?
Amina.
Shida ni moja, huwa hatuambiwi wafanye kazi. Kila mtu hapa ana bodyguard wa mbinguni.
Amen.
Kila mtu anaye. Isipokuwa hatuwapi majukumu ya kufanya. Kwa unakaa. Tafundisha.
Amina Baba.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nisichukue muda mrefu, nimesikia mjatoa sadaka. Mwambie mwenzako kutoa sadaka.
Kutoa sadaka.